Bana, ile filamu ya Isidingo imemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo wananchi Young Africans wanashinda magoli ya kutosha tu. Tangu Pamba Jiji wamepanda ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mara baada ya kushuka kwa muda mrefu tangu tu kupanda kwa ligi kuu, Young Africans wamekuwa wakiwaonyesha Pamba Jiji kuanzia goli 3 kwenda juu, si chini ya goli 3 ambacho Pamba Jiji wamewahi kufungwa na Yanga pale wanapokutana. Leo wamewashwa kwelikweli. Mudathir Yahya basi anafunga goli 2, Maxi Mpia Nzengeli anafunga, lakini hat-trick ya assist inatoka kwa mtaalam kabisa Allan Okello. Bana, mimi mechi nimetazama nasema ni kama filamu hivi ya Isidingo kwa sababu sijaona ule ubora wa Pamba Jiji leo. Ni kama vile walikuwa wameenda kukamilisha ratiba dakika 90 tu, hakuna chochote cha maana ambacho wamekifanya. Wamecheza dhidi ya Young Africans kama underdog, wamecheza dhidi ya Yanga kama timu fulani hivi ya mchangani, kama timu fulani hivi ya ndondo. Yaani Pamba Jiji leo wametuonyesha dhahiri shahiri ule usemi wa kusema kwamba udugu. Sasa unajua kuna wakati nilikuwa naongea leo nikasema kwamba hata kama mna ushikaji, hebu ule ushikaji wenu uficheni, chezeni mpira. Hata kama utafungwa, tunajua quality ya Yanga, tunafahamu ubora wa Yanga. Hata kama utafungwa, basi walau ufungwe, lakini tuone kabisa kwamba hawa jamaa walikuwa na jitihada kweli kweli uwanjani, walikuwa wamekaza kweli kweli uwanjani, walikuwa wamemwaga jasho kweli kweli uwanjani. We all know that kwamba Young Africans wana quality, wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo anytime. Lakini just imagine leo wamecheza na false number 9, ndio Mudathir Yahya Abbas leo. Chini yao wamecheza Allan Okello. Muda kawasha goli 2, hawakuwa na striker, hawakuwa na Depu, hawakuwa na Dube, lakini Pamba Jiji wamecheza kama mlenda. Wamecheza lege lege kweli kweli. Na nakumbuka kitu kimoja, Young Africans hawa wanapocheza na Pamba Jiji, Pamba wanakuwa hawako kabisa mchezoni. Wanacheza kwa kujisukuma, kwa kujivutavuta. Kumbuka leo Diarra hakuwepo, leo alikuwepo Masalanga, lakini bado ameshindwa kufanya lolote kwa Masalanga. Just imagine. Timu zinaongezeka. Dodoma Jiji kukutana na Yanga, unaona kabisa hii mechi haina ushindani, tunaona kabisa Yanga anaenda kuchukua points. Yanga kukutana na Singida Black Stars, tunaona anaenda kujibebea tu, si chini ya goli 3. Yanga kukutana na Pamba Jiji, kawaida, kawaida sana. So nafikiri hebu tuanze kuona ushindani wa kweli, kwa sababu mwisho wa siku hii inaharibu hata ladha ya ligi kusema kweli, kwamba timu inaenda kucheza, unajua sasa huyu jamaa leo anafungwa si chini ya goli 3, huyu jamaa anafungwa. Na Pamba Jiji hawa wakicheza na Simba, nafikiri mliwaona msimu uliopita, lakini pia mmewaona msimu huu. Mmewaona jinsi ambavyo walicheza. Kipindi msimu jana wamecheza na Simba hawa Pamba Jiji, hadi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mtanda alikuwa anafika hadi kwenye mazoezi ya Simba. Vurumai ilikuwa kubwa sana. Lakini kumbuka pia msimu huu raundi ya kwanza Simba anacheza na Pamba Jiji. Simba anapata bao kwa mbinde sana. Le bao linafungwa kwa mbinde kweli kweli na Anicet Oura, pasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Within just 1 minute jamaa anasawazisha ndani ya dakika moja tu Pamba akasawazisha, na sio kusawazisha, walifunga bao la kigaidi kweli kweli. Na leo wote walikuwepo wachezaji wao, wote walikuwepo wote ambao unawajua wewe. Wote walikuwepo wachezaji wao muhimu wote. Nimemwona Jonah Kibingi alikuwepo ndani, Yonta Camara alikuwepo ndani, lakini pia nimemwona Kevin Nashon Naftal ndani. Hakuna mchezaji ambaye hakuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Pamba, alafu leo dhidi ya Yanga eti kwamba hawapo. Wote wapo, wako ndani. Lakini just imagine wamecheza tu, yani kama vile wanasukuma mlevi, yani wamecheza kawaida, kama vile hawataki kuchafuka, kama vile hawatumii nguvu, kama vile hawataki kabisa kufanya lolote uwanjani. Zaidi walikuwa wanacheza tu foul, piga sana viatu. Sasa tusionyeshane vitu vingine dhahiri shahiri, yani tusionyeshane vitu vingine waziwazi kwamba bana huku na ushikaji bana, ushikaji mwingine bana uwepo, lakini tuone ule ushindani kweli kweli, ile fighting spirit, yani kwamba bana hawa watu kweli wamepambana. Ni kweli wamefungwa, lakini kweli wamepambana. Kwa sababu unafungwa alafu wala unatoka uwanjani hujachafuka, hujamwaga jasho. Unafungwa wala hata wachezaji kama wao hawashikani mashati bana, mmefungwaje goli rahisi namna hii? Sasa magoli yote yamefungwa kiurahisi. Imagine goli la kwanza Allan Okello anatoa pasi kwa Mudathir Yahya Abbas, mabeki wanashangaa tu, wanamtazama muda ule pale, anafunga bao. Goli la pili tena Allan Okello anamwekea Mudathir Yahya Abbas, na muda eneo alilopo ndio ambako Yona Amos goalkeeper alipaswa kuwepo, lakini Yona Amos anaangukia upande wa pili, goli linaingia kirahisi kabisa, yani bila tabu yoyote, bila mgagasiko wowote. Goli la tatu Allan Okello anatoa pasi kwa Maxi Mpia Nzengeli. Max anafunga bao kwa umbali mrefu bila kugasiwa, kusumbuliwa na mtu yoyote. My brothers and sisters, we need tunataka kufahamu na kuona ligi yetu inakuwa kwenye standard ya ubora sana.
Na Yanga hii namna ambavyo wanacheza na hizi timu zinazolegeza, kocha wao Seramovic alishawahi kusema kwamba ligi ya Bongo haina intensity, na hii intensity inasababishwa na timu ambazo wanakutana na Yanga mara nyingi zinalegeza, yani zinacheza kawaida, yani poor performance, poor, poor, poor performance. Leo goalkeeper Yona Amos hamna alichokuwa anakifanya, lakini ndio goalkeeper aliyofanya saves nyingi kweli kweli kwenye mechi dhidi ya Simba. Alikuwa hataki masihara kabisa, yani huwezi kumfunga hata kidogo. Wachezaji walikuwa wanang'ata meno kweli kweli dhidi ya Simba mnyama, alimpa game tough sana. Simba akatoka sare, lakini bado alikubali matokeo jinsi yalivyokuwa. Lakini mwisho wa siku hatusemi kwa sababu ya Simba la kaziwa na vitu kama hivyo, tunasema kwamba tunataka kuona hakuna double standard, tunataka kuona kipimo kile kile ambacho unampimia Simba unampimia Azam, pimie na Yanga, tuone hiyo intensity, kwa sababu hizi timu zinashiriki ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho. Sasa kama unawapa game line laini haiwasaidii kitu, na ndio maana hawa Yanga misimu mitatu wanaishia hatua makundi, tena pointi zao ni zile zile, yani pointi zao ni 8 zile zile, hawapandi hapo. Kwa nini? Kwa sababu wanakutana na test ya tofauti, ya test ya ajabu kule, yani wanakutana na timu zinakaza, timu zinang'ata meno, timu zina fight. Lakini ukikuja hapa nyumbani sasa, ukikutana na timu fulani unajua unajiokotea, unajipigia 3, 4, 5 kawaida kabisa. Embu haya mambo embu yaishe. Kwa nini watu mnatafuta watu waongee? Watu wengine si ni wa kweli, watu wengine si ni wasema kweli. Yani hatupendi kudanganywa au kudanganya au kulaghaiwa au kulaghai watu. Sisi tunapenda kunyoosha hivi. Sasa mkitaka tusinyooshe au mkitaka tutulie, hebu fanyeni kazi yenu, chezeni mpira wenu. Pamba Jiji, we all know that kwamba ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo nyumbani msimu huu, hawajapoteza mchezo wote pale Mwanza. Lakini hawa hawa Young Africa, hawa Pamba wakiwa pale pale Mwanza wamekaza kwa vigogo wote, Simba sare zile, Azam sare zile, lakini unaona walivyoruhusu kwa Yanga. Sio kwamba Yanga ndio bora tishio namna hiyo, lakini bado Young Africans ni timu tu ambayo ni ya kawaida. Yaani msimu huu bado Yanga gari halijachanganya, lakini unaona wakutana na TRA Yanga wanavyo struggle kupata matokeo, wakutana na Prisons Yanga wanavyo struggle, wanavyong'ata meno, sio? Lakini utaona, angalia dhidi ya hawa jamaa, dhidi ya Pamba Jiji, yaani paka unataka uzime TV usiangalie mechi. Unaona kabisa hii ni mechi inakupotezea muda kabisa. Kama una kazi nyingine ya kufanya, it's better ukaendelea kufanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna kitu ambacho unakitazama ambacho kitakupa wewe raha. Hakuna kitu ambacho unakitazama kitakupa faida. Pamba wana disappoint mashabiki wao waliofika kutokea maeneo mbalimbali pale Mwanza. Nini sasa wamekifanya? Nini sasa? Unajua kuna wakati hata kama kuna jambo linaendelea au hata kama kuna namna ambavyo unasema udugu, ushikaji, huo udugu hebu upotezeni, msionyeshe. Hata kwa Simba, kama Simba ina timu ambayo inakutana nao ina udugu, lakini sijawahi kuona. Mimi Simba naonaga tu mara zote wakutana na timu ngumu, timu ambazo zinakaza, timu ambazo zinang'ata meno, timu ambazo hazitaki kabisa masihara. Hata kama watashinda, lakini bado utaona ule uchezaji. Kumbuka Simba na TRA walicheza, Simba akashinda goli za kutosha pale Meja, lakini angalia wachezaji kama kina Ramadhan Chobwedo walivyokuwa na kaza, muda mchache tu unaona kama wanakosa kosa Simba hivi, lakini walizidiwa na quality. Lakini tazama hawa jamaa shot on target hawana, wanao moja si mbili, alafu zote hazina faida. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima tuanze kuona, na ndio maana Simba anafanikiwa sana kimataifa. Simba akiwa amesajili vizuri, akiwa kwenye ubora wake, hakuna timu inayomsumbua kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu anapewa test ya maana sana kwenye ligi. Ile game intensity anaipata ndio ile ambayo inaenda kumfanya yeye akakaze kweli kweli kule, na mara zote amekuwa akifanikiwa. Dhidi ya Ahly umeona, dhidi ya kina Berkane, dhidi ya kina Wydad, jamaa anakazaga tu, anang'ata meno. Kwa nini? Kwa sababu anakutana game tough kweli kweli, watu wanafika maungoni, anapewa game nzito kweli kweli, game heavy kweli kweli. So kwa upande wa Yanga hapati hiyo test, hapati hiyo test, hapati hiyo test kwa Dodoma, hapati hiyo test kwa Singida, hapati hiyo test kabisa kwa Pamba Jiji. Ni kawaida, just normal, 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 normal. Wacheza kawaida sana, lakini pia ataangalia hata Mashujaa na hao Pamba Jiji pia wamedhaminiwa na GSM. Kwa hiyo bwana, haya mambo msitake tu watu mwafanye watu waanze kuzungumza. Chezeni mpira, shindaneni uwanjani, kwa sababu kama ni quality, Pamba amesajili sana. Wana wachezaji wa kila aina, wana wachezaji bora wenye kushindana na timu yoyote. Cheza kawaida sana, poor performance, wameruhusu kufungwa kawaida. Na they don't care, unafungwa unacheka. Yaani unafungwa hata uonyeshi ile amshamsha kwamba nimefungwa, oh nimefungwa. Ona kwa nini tumefungwa bana, tusaishe hapa. Hakuna vitu kama hivyo. Tuangalia tu mchezo kama wa filamu hivi ya Isidingo. Na mechi imeisha namna hiyo. Sasa ndio nini tena? Hakuna namna yoyote. Simba ataendelea kuwa bora kimataifa kwa sababu anakutana na game tough, game tight, inampa endurance, inampa determination na kila kitu. So lazima Haya mambo yabadilike, hata kuyaona haya mambo, hata kama kuna kiongozi fulani labda ni mwanachama wa klabu kubwa kama Yanga, hebu wa balance haya mambo. Sio mambo lazima yaonekane hadharani. Kwa nini yaonekane hadharani? Mpira upigwe, ndiki ipigwe, tucheze mpira, tuache mambo ya hovyo. Friji bovu ni hayo tu. Na kisema kweli mimi nitanyooka kama ambavyo mmeniambia mimi friji langu ni bovu. Mimi nitanyooka pale ambako naona makosa, nitasema kwa mustakabali mzima wa mpira wetu. Pamba Jiji wamedisappoint sana mashabiki wao, hawajacheza mpira wao. Sio kwamba wamecheza na Yanga bora, Yanga tishio, no, lakini wamecheza kawaida kama vile walikuwa wanakamilisha tu ratiba yao. Mayombi alikuwepo ndani, Tegisi alikuwepo ndani, wachezaji wote wote walikuwepo, wote wote wachezaji wa maana, lakini wapi?